Raila lazima alete kile bendera. Lazima Raila alete hiyo bendera ya AU Kenya.
Viongozi wa upinzani kwa
So nasema kwamba na akishindwa hii embassy ya Ethiopia itafungwa. Raila lazima pesa zitumike. Ameenda kuwakilisha East Africa. Na tukitoka hapo kwa AU tunaenda UN sasa. Tunataka ya UN. Manake hizi zote ni muhimu kwa hii Kenya. Kuna wale Raila akishuta hawataki, Raila akikohoa hawataki, Raila akisimama hawataki. Mwatakaje? Mwatakaje jameni? Amewaachia kiwanja hapa, baada ya mtaki mwalia pesa za Kenya zatumika. Mwataka tufanyeje? So mimi namaliza kwa kusema kwamba jameni, Raila lazima alete kile bendera. Lazima Raila alete hiyo bendera ya AU Kenya.
Viongozi wa upinzani kwa
So nasema kwamba na akishindwa hii embassy ya Ethiopia itafungwa. Kwa sasa by now tuna marais 19. 19 tayari wako ndani ya nyumba. Na kuna wale bado undecided votes. Hao tutawabembeleza bembeleza kidogo, na vile Mheshimiwa Ruto anajua atawafungulia mkoba tu. Kamata, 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 mambo itakuwa sawa. So mimi namaliza kwa kusema ya kwamba tuombeni mzee wetu Raila Amolo Odinga atuachie siasa yetu ya local sasa, ili wale wanamchukia wapate uhuru kidogo. Asanteni sana.
Ni muhimu sana, muhimu Raila Amolo Odinga kupata hii kiti ya AU. Kwanza, jambo la kwanza nashukuru Rais William Samoei Ruto. Hii kitu inaitwa handshake 2017 ilikuwa ni ya kalongolongo. Hii juzi tu wamekutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bendera ngapi imeenda kule Nyanza? Bendera mingi. Kwa hivyo hapo kwanza tunashukuru Rais William Samoei Ruto, umefanya jambo la maana. Jambo la pili, Rais William Ruto usiogope. Zunguka na Raila hata kila mahali paka Nyanza huko. Uza Raila kama viazi kila mahali. Uhakikishe Raila amepata hii kiti ya AU. Ikifika 2027 tuangalie hii kiti imerudi ya AU imeenda Nyanza. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sana maneno mengi. Wale ambao wanasema rais anafanya makosa kutembea na Raila Amolo Odinga, hao wajui wanasema nini. Kwa hivyo Rais William Ruto aendelee kutembea na Raila na waendelee kufanya kampeni Raila, Raila apate ile kiti. Raila akipata ile kiti, ndugu zetu, naona Kenya ikikuwa mbele. Raila bendera ikipepea ya AU huku William Samoei Ruto anapepea ya rais, sitakuwa tuko mbele. Kwa hivyo asanteni sana, sina maneno mengi ndugu zangu ambaye nakaa chini, niombeni Mungu 2027 mnishike mkono nipate hii MCA tufanye kazi. Thank you very much.
Mgomo wa walimu hauanzi leo. Unajua hata wasema mgomo wa walimu sijui mpaka sijui third term. Hii ilianza wakati hata ulikuwa hujazaliwa mzee. Kwa hivyo mambo ya serikali kuipa kipaumbele Raila Odinga, mwanzo mimi napeana kongole kwa hilo jambo, kwa sababu Raila Odinga ni mtu ambaye ametetea si Kenya peke yake, ulimwengu mzima. Nampa heko sana huyu mzee. Kwa hivyo kukiwa na hiyo mipango ya serikali kwamba kesho Raila Odinga anakuwa launched officially, mimi ninapongeza mara mia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii kiti kikienda kule Ethiopia kilikuwa kinaongozwa na Mheshimiwa Baba, mambo ya Afrika yatatulia. Utasikia vita tena Kongo, eh? Wala mambo ya Sudan utasikia, kwa sababu Mheshimiwa Baba ni mtu ambaye ni mwenye kuweka amani. Tunaona Gen Z hapa, vitoto vya juzi hapa vilikuwa vinaleta shida hapa Kenya. Mr. Speaker, Raila alihakikisha kwamba hiyo kitu hakuna tena. Eti Gen Z na Wiper, Gen Z Wiper kwanza lini? Hakuna Gen Z ya Wiper hapo. Eh? Eti wajidanganya Gen Z ya Wiper, Gen Z ya Wiper ni kitu gani? Mtu mwoga huyo. Baba lazima hakikishe kwamba kesho mambo inakuwa sawa sawa. Mambo ya walimu hiyo tutaangalia baadaye.
Mambo ya walimu tutaangalia baadaye, mambo ya kesho. Mimi ningependa kwamba wale viongozi wote wa Afrika, wale viongozi wote wa Afrika waje kumuona baba vile mambo yanavyokuwa akilaunchiwa na President Dr. William Ruto. So Mr. Speaker, I give you thanks. Wageni tunaalika Kenya waje waangalie bahari vile iko, waangalie bahari vile iko na ile hali ya hewa ya Kenya. Mr. Speaker, namalizia kwamba mimi napongeza sana Mheshimiwa Baba Rao kwa kuungana na serikali. Serikali imetulia sasa hivi, tunachapa kazi kama kisawasawa. Wale wote ambao wanaongea huku na huku, sisi tunachapa kazi mpaka 2032. Baba kwa AU. Napongeza sana baba, aendelee tu kufanya kuweka Africa peace, amani. Tunapongeza sana. Na wale ambao watakaokuja, wale viongozi wote, marais wote pia tunasema karibuni Kenya. Kenya ambayo ina amani, wanajeshi wote tunatulia mbali, tumanyamaza, wacha tuendelee na serikali ya Kenya kwenda mbele. Mambo ya walimu, Kalonzo Mr. Speaker, namalizia na Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo, Speaker, mimi namheshimu sana. I am on the floor, Mr. Speaker.
Kalonzo haiko kwa mada.
Wewe Speaker maana wewe ni bunge ma Speaker.
Haiko kwa mada hiyo.
Yule ndio akuongea, si wewe.
Hakuna,
Yule ndio akuongea yule, lakini si wewe bwana.
Endelea kwa mada.
Weka chini baba. Nini bwana? Endelea wewe.
Mr. Speaker, namalizia. Mr. Speaker, naulizia mimi na Musa Kalonzo, lakini Kalonzo ni mtu ambaye anaheshimika sana katika serikali ya Kenya. Lakini nataka kusema hivi, huyu Kalonzo nampa jina leo ni Yona. Ni Yona kwa sababu katika maandiko Mungu alimwambia Yona kwamba aende Ninawi yake na Tarshishi. Na maanisha kwamba wakati Raila ama Ruto alikuwa anapeana chakula kidogo kwa wale watu, Kalonzo naye alikimbia akasema mimi sitachukua. Kwa hivyo mimi namalizia kwamba Mr. Kalonzo aendelee hivyo hivyo, lakini sioni kama 27 atamshinda Ruto. Mungu awabariki sana.